علي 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 وعلي علي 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 علي. ورب العلا اختاره، رب العلا اختاره، ما نعرف أسراره، رب العلا اختاره، ما نعرف أسراره. كلمة علي الدرب العدل تهدينا، علي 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 علي، يوم الشدد من كل شدد يحمينا، علي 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 علي. كلمة علي الدرب العدل تهدينا، علي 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 علي، يوم الشدد من كل شدد يحمينا، علي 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 علي. منه الحفظ نهج الرسول ودينا، علي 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 علي. منه.
الشيعة بكل طوائفهم، إما من الخوجة أو من الإخوة الأفارقة. دائما نحن كنا نستفيد من سيد السفير الذي كان يدعو دائما هذا الأمن والاستقرار الموجود في هذه البلاد أن نبقى نهتم به. في الحقيقة والواقع سيد السفير دعا إلى توحيد الكلمة وتوحيد الصف التنزانيين بدون التفريق بين السنة وبين الشيعة. في الحقيقة نحن حزينون وفرحانون في نفس الوقت، ولكن باعتبار أنه سيكون سفيرا لنا في الجمهورية الإسلامية الإيرانية فلن يكون بعيدا عن قلوبنا وعن أذهاننا. هذه الفقرة كنت أحب أن أترجمها إلى اللغة السواحلية. Sitozungumza haya ya mwanzo, nitazungumza kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho nimemuomba Mheshimiwa Balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran aliyoko hapa Tanzania, Mahdi Agha Jafari, kwamba awe ni balozi wa Tanzania katika nchi ya Iran au katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Nimemwambia Mheshimiwa Balozi kwamba Tanzania Mungu ameipa neema ya utajiri wa mali asili. Tanzania tuna mito ya kutosha, tuna maziwa ya kutosha, tuna ardhi nzuri, tuna kila aina ya madini unayoitambua ndani ya ardhi ya Tanzania. Nimemuomba Mheshimiwa Balozi atakaporudi katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran awe ni balozi wetu katika kutufanyia kazi mbili. Kazi ya kwanza, kuwashawishi Wairani, kwa sababu Wairani wanapenda kufanya utalii, waje watalii katika ardhi ya Tanzania. Tunazo mbuga nzuri zilizojaa wanyama ambazo huwezi kuzipata duniani isipokuwa Tanzania. Tunayo madini ambayo hayapatikani mahali popote isipokuwa Tanzania. Kwa nimemuomba Mheshimiwa Balozi awe ni balozi wetu, aiwakilishi nchi yetu, waje wauone mlima Kilimanjaro, waje wazione mbuga zetu tulizokuwa nazo. Jambo la pili, nimemtaka Mheshimiwa Balozi awashawishi wafanya biashara wakubwa wa Irani waje wawekeze katika ardhi ya Tanzania, wawekeze upande wa viwanda, upande wa huduma za kijamii, kujenga mahospitali, waje wawekeze upande wa kilimo, tunazo ardhi nzuri na maji ya kutosha, wawekeze upande wa biashara, upande wa sayansi vile vile na teknolojia. Haya nimemuomba Mheshimiwa Balozi awe ni balozi wetu hivi sasa katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa nini kumuomba haya? Kumuomba haya kwa sababu malengo makubwa tutakapokuwa na watalii kutoka nje, hususan nchi ya Kiislamu ya Iran, wakaja ndani ya nchi hii, Watanzania watafaidika, kama ambavyo tutatokwa katika hali ya ufakiri wa wawekezaji, tutaondokana na hali ya ufakiri kwenda kwenye hali ya utajiri. Haya nipenda niyaseme kwa lugha ya Kiswahili. Baada hadha alqawl wa ma'a al-asaf ash-shadid باعتبار أن العربية ليست بلغة الأم، فهناك عبائر قصيرة قليلة، هناك عبائر كثيرة قاصرة. لو كان سيد سفير يجيد السواحلية ربما لكان عبائرنا وكلماتنا أجمل وجميل. كنت أطلب من سيد السفير مع المشايخ من حوزة الإمام الصادق عليه السلام أن يقوموا هنا. نريد أن نقدم شيئا تذكاريا لسيد السفير حتى لا ينسى هذه البلاد التنزانيا. Naomba zawadi. ما شاء الله.
هذا أين يضع سيد السفير ويسافر بطائرة؟ Naomba kwanza uifungue. Allahumma salli ala. Brigadier hapo sogea. هذه الهدية التي نقدمها إلى سيد السفير تتناسب تماما مع السياحة. نريد سيد السفير عندما يذهب هناك ألا ينسى السياح وأن يأتي السياح إلى أراضي تنزانيا. Picha hii inakwenda sambamba na utalii. Kuna mlima Kilimanjaro, kuna wanyama kama mnavyoona. Tunamtaka mheshimiwa balozi akifika kule ahakikishe watalii wanakuja kwa wingi kutembelea mlima Kilimanjaro na kutembelea mbuga zetu za taifa. Muhammad wa ali Muhammad salawat. هذه هدية خاصة وهي تحمل معاني إفريقية، هي قلنسوة، ومشهور أن هذا أهل زنجبار هم الأصليون في هذا، فنحن نطلب من سيد السفير ألا ينسى هذه القلنسوة.
لا نفع كيفك يعني الآن؟
Kofia hii mheshimiwa balozi anatakikana asisahau Tanzania, na anatakikana kwamba awahimize Wairani waje waitembelee Tanzania.
كلمة علي الدرب العدل تهدينا، يوم الشدد من كل شدد يحمينا، منه الحفظ نهج الرسول ودينا،
نحن نعتقد بأن وراء كل كبيرة امرأة، وراء كل رجل عظيم امرأة.
منه الخليفة من بعد.
نحن نعتقد بأن سيد السفير كل هذه العلاقات الطيبة التي بناها في فترة تواجده في تنزانيا من العلاقات الطيبة مع أهل السنة ومع المسيحيين ومع الشيعة، بسبب أن الأم أمنا في البيت كانت لا تتعبه، يعني كانت دائما تشجعه في العمل. فنحن نقدم هدية خاصة إلى أمنا حتى هي أيضا لا تنسى تنزانيا، وحتى هي أيضا دائما تذكر سيد سفير بزيارة تنزانيا. Brigadier, naomba ukabidhi.
Kina mama wafahamu.
Naam, akina mama, tume zawadi hii ni zawadi special kwa ajili ya mama, kwa sababu siku zote ukimuona mwanamume anafanya mambo mazuri basi ujue huko nyumbani kuko vizuri vile vile. Nyumbani kukiwa vibaya mambo yanakuwa vibaya. Kwa hiyo Said Safir kazi yake nzuri ni kwa sababu mama kule nyumbani alikuwa akimuhimiza afanye kazi vizuri. Kwa hiyo tumetoa zawadi nzuri kwa ajili ya mama, kitenge na kanga, kwa ajili ili mama aikumbuke Tanzania na ili awahimize watu waje waitembelee Tanzania. Asanteni sana. Baada hadha alqawl urahibu bi Said Safir an yatakallama bima. Tafadhali Said Safir.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين إنه خير ناصر ومعين. الحمد لله رب العالمين.
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين، والحمد لله على هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سماحة الشيخ جلال، سماحة الرب أعضاء TIC وقيادة حوزة الإمام الصادق، العلماء والمشايخ، طلاب وتلامذة جامعة الإمام الصادق عليه السلام، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habari za jioni. أنا أستطيع أن أتكلم باللغة العربية، ولكن أريد أن أكون أريح وأقول ما في قلبي وأقدم لكم، ولهذا السبب أنا أسمعكم أن أتكلم باللغة الفارسية. ميسرة زميلنا في السفارة، الآن بصفة زميلنا في السفارة، زميلتنا في السفارة، هي تترجم باللغة السواحيلية حتى تكون مفهوم للجميع. من بسیار خوشبخت و مسرور هستم که امشب در این مجلس حضور دارم.
Balozi anasema kwamba ana furaha sana usiku huu kuwa nanyi hapa.
قبل از هر چیز لازم است تشکر کنم از جناب آقای شیخ جلال و TIC و حوزه امام صادق که این برنامه بسیار روحانی و معنوی و با ارزش رو تنظیم کردن.
Kabla ya yote, anapenda kutoa shukrani za dhati kwa Maulana Sheikh Jalal, viongozi wote wa TIC na viongozi wa Hauza Imam Sadiq alayhi salam kwa kuandaa shughuli hii ambayo inampa furaha.
این جلسه که امروز تشکیل شده یک تقارن تاریخی بسیار جالب داره.
Kikao ambacho tumekaa leo ni kikao ambacho ni cha kihistoria na kina mafanikio mazuri.
من 4 سال پیش دقیقاً در چنین روزی وارد تانزانیا و دارالسلام شدم.
Miaka 4 nyuma, katika siku kama ya leo niliingia katika ardhi ya Tanzania.
یعنی امروز آغاز در واقع سال پنجم حضور من در تانزانیا هست.
Yaani leo ni siku ya mwanzo katika mwaka wa 5 wa yeye kuwepo Tanzania.
و نکته دوم این که زمانی که من وارد شدم قبل از عید غدیر خم بود.
Siku ambayo aliingia Tanzania ilikuwa ni kabla ya Idi ya Ghadir.
اولین مکانی که من رفتم و اولین مسجدی که حاضر شدم شرکت در جشن عید غدیر در همین مسجد غدیر بود.
Kwa hiyo shughuli ya kwanza ambayo alihudhuria alipokuwa Tanzania na msikiti wa kwanza ambao aliukanyaga alipokuwa Tanzania ni hapa katika Masjid Ghadir, ambapo alihudhuria kusherehekea sherehe za Eid Ghadir.
و این رو من واقعاً به فال نیک گرفتم و بسیار برای من خوشیوم بود.
Na ilikuwa ni siku nzuri sana kwake na aliibeba kwa ujumbe mzito sana.
قبل از عید غدیر وارد یک مأموریت و یک محل کار جدید بشوید و در مسجد غدیر کارتون رو آغاز کنید.
Kabla ya siku ya Ghadir anaweza kuingia katika sehemu kwa ajili ya kutekeleza majukumu yake, lakini ndani ya siku ya Ghadir anaanza kutekeleza majukumu yake.
و مطمئن شدم که در این مأموریت انشالله همانطور که در همه مراحل زندگی الطاف و عنایات ائمه معصومین به ویژه حضرت امیرالمؤمنین امام علی علیه السلام همراه من بود، اطمینان پیدا کردم که برکات این عنایات انشالله در این مأموریت و در مدت حضورم در تانزانیا هم شامل حال همه ما خواهد شد.
Kwa hiyo alitambua kwamba kama ambavyo sisi wote tunakubali kazi zetu njema zinasimamiwa na maimamu alayhi salam, hasa Imamu Ali alayhi salam. Kwa hiyo alitambua kwamba kuwepo kwake Tanzania katika siku ya Ghadir kunaweza kumpa manufaa na ufanisi katika utendaji wake wa kazi atakapokuwa Tanzania.
و تشکر می‌کنم از جناب آقای شیخ جلال که این برنامه رو تنظیم کردن که من در واقع آخرین مسجدی هم که میرم و آخرین مراسمی هم که شرکت می‌کنم در همین مسجد باشه.
Na anapenda kumshukuru Maulana Sheikh Jalala kwa kuandaa hafla hii ya leo, kwa sababu kama ilivyokuwa huu ni msikiti wa kwanza kwake kuingia alipofika Tanzania, leo pia umekuwa ni msikiti wa mwisho na katika sherehe ya mwisho anaihudhuria akiwa Tanzania.
یعنی هیچ چیزی با برکت‌تر از این نخواهد بود که آغازت با غدیر باشه و پایانت هم در مسجد الغدیر.
Anasema hakuna kitu kinachompa umakini na ujasiri kama kwamba kwanza kwa kazi yake ameianza akiwa katika msikiti na mwisho wa kazi yake anaimalizia akiwa msikiti.
خدا رو شکر می‌کنم که این توفیق رو به ما عنایت کرد.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa taufiki ya kuweza kuyatekeleza haya.
از جناب آقای شیخ جلال به خاطر بیانات بسیار محبت آمیزی که ایراد فرمودن جداً تشکر می‌کنم.
Namshukuru sana Maulana Sheikh Jalala kwa mazungumzo yake mazuri ambayo alikuwa ameyatanguliza.
اگر توفیقی در کار ما بوده، لطف خدا بوده و همراهی و همکاری همه آحاد این جامعه و چیزی جز این نبوده که با حمایت شما و دیگر آحاد جامعه اگر ما توفیقی بوده برای من کسب شد.
Kama kuna mafanikio yoyote katika utendaji wa kazi yangu yasingeweza kupatikana isipokuwa ni kwa msaada kutoka kwenu na kushirikiana na makundi mbalimbali ya kijamii.
و آنچه را هم که ما انجام دادیم بر اساس مسئولیت و وظیفه‌ای بود که هم به لحاظ اینکه سفیر جمهوری اسلامی ایران به عنوان سفیر جمهوری اسلامی ایران به تانزانیا آمدم و هم به جهت اسلامی و انسانی انجام شد.
Mambo yote ambayo niliweza kuyafanya hapa katika kutekeleza wadhifa wangu niliyafanya kwanza kwa kuwa ni balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani hapa Tanzania, lakini vile vile nilikuwa ninatekeleza wadhifa wangu katika upande wa dini.
الحمدلله در این 4 سال ما خاطرات بسیار خوبی رو از تانزانیا و دارالسلام و به ویژه از مسجد الغدیر و شما جوانها داریم.
Nashukuru kwamba katika muda wa miaka 4 ambayo nimeishi Tanzania, nimekuwa na kumbukumbu nzuri sana kuhusu Tanzania, Dar es Salaam na sehemu mbalimbali, hasa Masjid Ghadiri pamoja na nyinyi waumini wa msikiti huu.
همیشه تلاش کردم که بتوانم زمانم رو طوری تنظیم کنم که در برنامه‌های پرشور شما حضور داشته باشم
Mara zote nilikuwa najitahidi kupanga ratiba zangu ili panapokuwa kuna shughuli yoyote na minasaba yoyote hapa Masjid Ghadiri niweze kuhudhuria.
و از حضور در این در واقع حضور در این برنامه‌ها مایه افتخار من بود
Na imekuwa ni fahari kwangu kwamba nimekuwa ni miongoni mwa watu wanaohudhuria katika shughuli nyingi za hapa.
که در africa، در تانزانیا و در دارالسلام یک چنین جمع باصفا و پرشوری رو ما شاهد هستیم.
Na tumeweza kushuhudia mkusanyiko wa watu kwa waumini kama hawa ambao ni mkusanyiko mzuri na wenye kuleta baraka sana kwa Tanzania, kwa Afrika jumla.
عزاداری‌ها و برنامه‌های شما رو هیچگاه من فراموش نخواهم کرد.
Nitakumbuka maombolezo mliokuwa mnayafanya sana katika miezi ya Muharram na sitoweza kusahau.
حدود 3 سال قبل که یک تیم خبری رسانه‌ای از صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران به تانزانیا آمد تا عزاداری محرم رو در واقع پوشش خبری بده، این سینه‌زنی شما و اون هیجان و شوری که داشتید به عنوان یک قطعه انتخاب شد که در تمام بخش‌های خبری سیمای جمهوری اسلامی ایران تکرار می‌شد و پخش می‌شد.
Miaka mitatu nyuma walikuja waandishi wa habari kutoka katika shirika la habari la Irani na waliweza kurekodi maombolezo ya Muharram hapa katika Masjid Ghadir, na katika vyombo vya habari mbalimbali vya Irani yamekuwa yakitangazwa na yakirushwa mara kwa mara,
یعنی به آرم خبری ایران تبدیل شد
na ikawa kama vile ni bendera katika vyombo mbalimbali vya habari kule Iran.
و این مایه افتخار ما بود.
Na hii ni fahari kwetu sisi.
من فکر می‌کنم اون چیزی که می‌تواند انسان رو به جایگاه بالاتری برساند بعد از توکل به خدا و ائمه معصومین صداقت در کار است.
Kitu ambacho naona kwamba kinaweza kumfanya mwanadamu aweze kufikia katika maendeleo mazuri baada ya kuwa anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na maimamu alayhi salam, basi ni ukweli katika kutekeleza majukumu yake.
و حوزه شما هم به عنوان حوزه امام صادق نامگذاری شده علیه السلام.
Na kama tunavyoona kwamba hauza yetu inaitwa hauza Imam Sadiq alayhi salam.
و ما این صداقت رو در میان شما و در رهبران شما از نزدیک مشاهده کردیم.
Na ule ukweli na usadiki mliokuwa nao nyinyi pamoja na viongozi wa hauza Imam Sadiq, sisi tumeweza kushuhudia kwa karibu.
من مطمئن هستم با برنامه‌هایی که هست، با تلاشی که دوستان دارن انجام میدن، چه در حوزه، چه در TIC، چه دوستان دیگر، انشاءالله آینده بسیار درخشانی در برنامه قرار خواهد داشت.
Mimi nina matumaini makubwa kwamba kwa juhudi ambazo mnazifanya viongozi wa hauza Imam Sadiq, viongozi wa TIC na viongozi wengine mbalimbali, juhudi hizi zitazaa matunda siku za usoni.
تشکر می‌کنم از آقای شیخ جلال که یک همچین جمع گرم و باصفایی رو در واقع گرد آوردن و دارن به صورت شبانه روز تلاش می‌کنن، چه در دارالسلام چه در جاهای دیگر، که انشالله بتوانیم ما، هدف اصلی این هست که ما اسلام ناب و اسلام صحیح و اسلام ناب محمدی رو به دنیا معرفی کنیم.
Namshukuru sana Maulana Sheikh Hemed Jalala kwa kuweza kuwakusanya vijana hawa na waumini wengine mbalimbali na kuwa anataabika mchana na usiku kwa ajili ya kuwahudumia, na tunafahamu kwamba hakuna kitu tunachokihitaji isipokuwa ni kuhakikisha Uislamu sahihi unaenea katika dunia.
و این حاصل نمیشه مگر اینکه ابتدا خودمون بتوانیم این اسلام صحیح رو درک کنیم و بفهمیم
Na hili haliwezi kufanikiwa isipokuwa kwanza ni lazima tuanze katika nafsi zetu kuhakikisha kwamba tunautekeleza Uislamu sahihi.
و پس از آن به دنیا معرفی کنیم.
Kisha baada hapo tuweze kuwatangazia wengine.
من از همه شما خواهش می‌کنم و تقاضا دارم با توجه به زحمتی که داره کشیده میشه در کارتون جدی باشید، مطالعه کنید و تعلیم رو جدی بگیرید و سعی کنید که انشالله بهترین مبلغ آینده برای اسلام باشید.
Napenda kuchukua fursa hii kuwaomba wanafunzi kwamba kutokana na juhudi ambazo walimu wenu wanazifanya, basi ninakuombeni kwamba mtie umuhimu katika masomo yenu, mjisomee na mfanye uhakiki zaidi katika masomo yenu ili muweze kuja kuwa ni mubalighina bora kabisa.
بتوانید انشالله جامعه‌ای متدین و دیندار در دارالسلام و تانزانیا، در واقع این جامعه متدین و دیندار در این کشور توسعه پیدا کنه.
Muweze kufanya juhudi katika masomo yenu ili muweze kuitengeneza jamii ambayo itakuwa imezungukwa na watu wanaofahamu dini na wanaotekeleza dini katika maisha yao ya kila siku.
اگر این جامعه رو تونستیم ایجاد کنیم در اینجا، حتما به توسعه کشور کمک خواهد کرد
Ikiwa tutaweza kuitengeneza jamii iliyotuzunguka ikaweza kusimama katika masuala ya dini, bila shaka tambueni kwamba mtaweza kuibadilisha nchi nzima
و فساد رو از بین خواهد برد.
na mtaweza kuondoa ufisadi ulioenea.
شما در حوزه امام صادق یا هر حوزه دیگری که هستید، فقط تمرکزتون بر علم آموزی و دین آموزی باشد.
Hapa mlipo katika hauza Imam Jafar Sadiq na hauza nyingine zote, mfahamu kabisa lengo lenu na akili yenu isimame katika kusoma na kutambua elimu.
این بهترین دستاورد و نتیجه‌ای خواهد بود که می‌تواند انشاءالله خستگی رو از تن همکاران شما، اساتید شما انشاءالله خارج کنه.
Mtakapoweza kuweka juhudi ndio mtaweza kufanya mafanikio ambayo yatakuwa ndiyo yatakayoondoa uchovu na yale yote yaliyokuwa yamewakuta katika safari nzima ya kutafuta elimu kwenu na kwa walimu wenu.
از همه شما من تشکر می‌کنم به خاطر اینکه در این جلسه حضور پیدا کردید،
Na washukuruni nyote kwa kuhudhuria katika hafla hii,
تا این وقت شب وقت گذاشتید و برای این جلسه زحمت کشیدید و شرکت کردید.
na kwamba sasa hivi ni usiku na mmeacha shughuli zenu na wote mmekuja hapa kwa ajili ya kuwa pamoja na mimi,
به خصوص از بانوان محترم که در این جلسه حضور دارند.
hasa hasa kina mama ambao mmehudhuria katika hafla hii.
برای همه شما من آرزوی توفیق دارم و موفقیت و سلامتی و پیشرفت.
Nawatakia mafanikio na maendeleo yaliyokuwa mazuri,
و امیدوار هستم که انشاءالله در آینده روز رو ببینیم که اون اهدافی رو که در واقع ترسیم شده ما بتونیم به عینه مشاهده کنیم.
nikiwa na imani kwamba katika siku za usoni tutakuja kukutana na tuje kuzungumzia mafanikio zaidi kutokana na yale mambo ambayo tulikuwa tumeyakusudia.
من تا امروز به عنوان سفیر جمهوری اسلامی ایران در تانزانیا خدمت کردم.
Mimi mpaka sasa, yani mpaka siku ya leo, niko hapa kama balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Irani katika nchi ya Tanzania.
و همونطور که برادر عزیزم جناب آقای شیخ جلال فرمودن، انشاءالله سعی می‌کنم که از فردا که به ایران باز می‌گردم سفیری برای تانزانیا باشم که بتوانم اون چه واقعیت‌های اینجا هست و خوبی‌های اینجا هست و زیبایی‌های تانزانیا هست بتوانم انشاءالله به درستی به ایران منتقل کنم و به مردم ایران معرفی کنم.
Lakini kama ambavyo ndugu yangu na kaka yangu Maulana Sheikh Ahmed Jalal aliposema kwamba kuanzia kesho nitaenda kuwa ni balozi wa Tanzania katika nchi ya Irani na nitayatangaza yale mazuri ya Tanzania, nitatangaza mazingira mazuri ya
علي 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 وعلي علي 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 علي. ورب العلا اختاره،
رب العلا اختاره، ما نعرف أسراره، رب العلا اختاره، ما نعرف أسراره.
كلمة علي الدرب العدل تهدينا،
علي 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 علي،
يوم الشدد من كل شدد يحمينا،
علي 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 علي،
كلمة علي الدرب العدل تهدينا، يوم الشدد من كل شدد يحمينا.
علي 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 علي،